Kuhamishie kwenye hili jambo ambalo limeweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii juzi kati baina ya Mwijaku pamoja na Mama Khadija Kopa. Na imani Mama Khadija Kopa ni mtu ambaye unamheshimu kama mama na ni yupo kwenye game muda mrefu sana. Mwijaku aliweza kumwattack Mama Amini Zuchu kwa kusema kwamba haolewi na Diamond, yani Diamond anamchezea tu ndoa. Baada ya hapo akamwattack hadi Mama Khadija Kopa akamuingiza, wakajibishana sana pale kwenye comment, ambapo hicho kitu kimeonekana kama sio tabia nzuri au hekima nzuri sana kubishana na mama kama yule na vitu kama hivyo, kumlalamikia kwamba mwanae haolewi na vitu kama hivyo anachezewa. Na Shilole akaja kumwekea kifua Mama Khadija Kopa kwa kumwambia kabisa Mwijaku kwamba sio kitu sawa ambacho amekifanya. Kwanza hizo caption au majibishano uliyaona, uliweza kupata nafasi ya kuyaona?
Mimi nimeona. Bahati nzuri ningependa Mama Dangote anisaidie, kwani yeye na huyo brother ni mtu na ndugu yake, ni mjomba wake na Diamond Mwijaku, mpaka aseme kwamba haolewi. Labda kikao cha familia kilikaa kikasema hivyo. Eti kama Mama Dangote ana undugu naye, umetoka Kigoma, labda ndugu, tuwekane wazi tujue tu mjomba wake Diamond kasema.
Mwijaku make anasema alishakaa paka na Mama Khadija Kopa wakaliongelea ili jambo kwamba Diamond kwa nini inachukua muda wanakaa tu pale wanamchezea Zuchu hamuoi.
Unajua kikawaida katika maisha huwezi kutoka mtoto wa kiume ukaenda kufuatilia maisha ya mwanaume mwenzio. Yaani hiyo haijakaa vizuri, lazima watu wakutulie shaka. Sijui umeelewa? Sasa kwa mimi na itanishangaza, mimi siwezi kutoka kumfuatilia maisha ya mwanaume mwenzangu, hata mwanamke siwezi kufuatilia. So kama mtu ameweza kupata ujasiri huo wa kutoka hivyo, sio mtu wa kawaida ujue. Ni lazima mkae chini mjitafakari, huyu mtu ni wa aina gani? Mbona ametoka kufuatilia sasa maisha ya watu wengine? Kwa sababu maisha ya watu wengine wewe mtu yanakuhusu nini? Mtu akiwa haolewi wewe unapata hasara gani? Au mtu akimuoa mwanamke akiwa mbaya, akiwa muhuni, akiwa hana shepu, akimuoa wewe unapata hasara gani? Sijui umeelewa? So kila mja na yake, yakisemwa ya kwako utaridhika? Kwa hiyo mwenyewe ana ya kwake mengi. Hata mimi nimeona caption moja anasema kwamba Bi Khadija sijui maamrisho ya dini hayako hivyo, mtoto tunamwacha anafanya uhuni, utakuja kumjibu nini Mwenyezi Mungu? Umeelewa? Kwanza nimwambie na Khadija Kopa. Yeye mwenyewe ndo aliamua kukopa, wewe unataka kumlipia nini? Halafu la pili, hata kama kwenye dini Mwijaku anaelewa kabisa hakuna utaratibu wa dini yoyote kutoka mtu kumkadhibisha mbele za watu. Sio ustaarabu kuzungumza mtandaoni. Kama kweli ulikuwa unataka kumwelimisha, mfuate nyumbani, kaa naye. Wewe mtandaoni unataka kutafuta nini? Mama kama yule anakuzaa wewe akiwa huko anaangalia movie, unaenda kusema nini? Alipofika yule mama, wewe hujafika hata robo. Mpe heshima yake, ni mtu mzima. Baba yako mwenyewe au mama yako kama yupo hai hawezi kusema maneno hayo, kwa sababu anajua huyu ni mzazi wa watoto wengine kama niliozaa mimi. Kwa nini anataka kufanya familia yake ionekane haina adabu katika hii Tanzania? Sasa kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinazidi mipaka. Yeye mwenyewe ana yake mengi. Yule mtoto wa watu alikuwa na kesi naye kule, nani alimsema? Alitoka Bi Khadija akasema, alitoka Zuchu akasema. Yeye hakuwahi kufanya utovu wa adabu, watu wakaona watu kwenye mitandao, na mtoto wa watu alimuoa. Yule mtoto kamuoa. Sasa kama hajaolewa, kaonekana hana adabu kwenye familia za Watanzania wote, ni nani alimharibia? Ende basi akaonesha mfano mzuri wa kumuoa mtoto watu ambaye kamharibia. Mbona anachukulia vitu kama easy easy? Sasa sio utamaduni mzuri. Kila mtu akizungumza ya mwenziwe hapa, hatuwezi kuishi kwenye hii nchi. Hamna binadamu ambaye yuko sawa sawa, yuko perfect. Lakini tu ajifunze kwamba kuna njia nyingi za mwanadamu kuweza kupata riski yake ya kula, lakini tuweke heshima kwenye kutafuta riski za kula. Sio kila neno unaweza kulizungumza kwa watu. Kuna maneno mengine, kuna watu wanaheshimika. Bi Khadija anaheshimika katika nchi hii kwa viongozi na watu wa kawaida. Amekukosea nini? Mtoto yeye kapata uchungu, wewe unakereka nini? Hata baba yake mwenyewe Zuchu kakaa kimya, hujatia mimba, hujachangia hata kucha, kinachokukera nini? Sijui unaelewa? Sasa ni kuto kujielewa tu. Mimi nafikiri kuna misingi ile, sijui watu wengine hawajapata misingi ya kiume kulelewa na mababu zao kwamba we mtoto wa kiume haya na haya hayafanyiki, hili na hili usifanye.
Wote tuna midomo sisi, tunaweza kuongea. Lakini mbona tujakaa tukamsema mtu vibaya? Kwani huyo Mwijaku ashindane na mimi kuzungumza, anaweza akatoa maneno mangapi akanifikia mimi? Yeye mwenyewe nimeamua tu kukaa kimya kuendelea na mambo yangu mengine. Yule basi watu wazungumze mpaka yeye bubu aongee. Ana neno gani la kuzungumza? Anaweza kumfundisha mtu nini yule? Kumfundisha mtu baskeli tu hawezi, atamfundisha mtu maisha.
Yaani unaniambia Bro Ally kwamba Mwijaku akija kuvamia mziki wako atakuwa ameingia chuo kingine kabisa.
Mimi hamna mtu wa kuthubutu kunivamia. Nikiamua kukaa kimya nitakaa kimya tu. Hakuna mtu anaweza kunivamia mimi. Nani anaweza kwenye nchi hii? Hamna mwanamke, hamna mwanaume, awe ndani awe nje nchi, hakuna mtu anaweza kanivamia mimi. Yaani mimi univamia kwa baba harusi subutu. Labda usiku mimi nimekunywa chai kwa maziwa ya binadamu, sio maziwa ya ng'ombe, ndio utaweza. Lakini hivi hivi sio rahisi. Lakini tushazungumza mengi, tushafanya mengi, tumeamua tu kukaa kimya kufanya vitu vingine. Lakini tukiuhalisia hakuna maisha ya mtoto wa kiume ya namna hiyo hata siku moja. Watu kama sisi tumetoka Zanzibar kidogo tunapata hofu. Tunasema ehe, hapa tutabadilishana zawadi za kumpelekea, badala kuna zawadi umpelekee mtoto wa kike, utampelekea mwanaume mwenzio kwa sababu ya tabia. Unaona kumbe huyu ni kipa katoka, tutakuja kumpelekea zawadi nyingine. Lakini tu mimi nimsaidie. Kama anasema kasoma, watu waliosoma huwa wana busara. Asitaki kufanya watu wakaonekana kama elimu ni kitu cha kipumbavu. Lazima akae chini afikirie kwamba anachokizungumza ni nini. Hatukatai, ameshaamua kuna maisha yake ya kusemea watu, umeona. Lakini naona angepata nafasi nzuri sana, angekuwa mbunge, angezungumza watu wengi sana na ingesaidia sana bungeni kuliko kwanza mtu mmoja mmoja huku ukajihangaisha. Kwa hiyo sisi wenyewe Wazanzibari, ndugu yetu Zuchu, yani sisi tusikereke, ukereke wewe unatoka huko mbali kuja mjini mpaka uage upewe na dawa za kuoga ufike salama. Ndio na sisi tu hapo pua na mdomo tukakae kimya tu, yani wewe ndio uumie nini sasa?
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Mwijaku alichokifanya kujibizana na Mama Khadija Kopa amekosea direct kabisa.
Amekosea sana. Alafu mimi niwasisitize tu watu wakizaa watoto waite majina yenye maana. Hili jina mimi sijajua hata maana yake ni nini. Wewe unajua maana hilo jina ni nini?
Mwijaku.
Maana yake ni nini? Hebu jaribu kutafuta hata kwenye asili. Unaweza ukakuta ni kitu tofauti na jina huwa ndo linamvaa mtu. Ukimwita mtu pakacha, ni akili zake lazima zitavuja tu, hawezi kuwa mtu wa maana.
Wewe kwa fikra zako hapo unaona kama Mwijaku inakuja kwenye maana gani?
Inakuja kama magaga ya mguu ambayo make chooni utakanyaga, popote pale kwenye ubaya utaenda kwenye wema huko utapinda juu kwa juu ende kwenye ubaya, huwezi kukaa sehemu moja.
Ukisema neno Mwijaku ndo picha inakuja.
Inahisi yani kama maana yake imekuwa kama magaga ya mguu.
Kwa maana hata upelekea kufanya vitendo kama hivi kubishana na Mama Khadija Kopa.
Mtoto mdogo. Mtoto mdogo, Bi Khadija akamkuta mjini zamani. Sijui umeelewa? Bi Khadija yupo mjini zamani. Yeye Mwijaku amezaliwa tayari kutoka chupi za boxer. Chupi zile za zile za TMK na chupi zile nyuma zile zenye kama mkeka mkeka hivi. Hakuwahi kuvaa hizo. Hasa Bi Khadija kaja toka yani Bi Khadija yupo zamani. Bi Khadija yupo zamani sana. Sijui umeelewa? Ni mtu mzima ambaye anajiheshimu. Wapo watu wazima wenzio wanaweza wakajibizana, sio kwa mtoto mdogo. Sijui unanielewa? Sasa ni kutovukia adabu watu wazima tu. Sio kwamba kila jambo unaweza kuzungumza au kama hamna mtu akuzungumza. Mimi niamue kwamba namzungumza kusie kumtukana, yani wiki mbili kama hakwenda polisi niteni mbwa.
Mwijaku.
Yani mimi niamue sasa nimfungue kamba sasa ngojea sasa nipambane na huyu mtu mweusi kama soksi za refari, nipambane naye.
Wiki mbili mwenye anaenda polisi.
Wiki mbili nyingi, yani siku nne tu. Mimi yule naweza nikampa wiki nzima nizungumze. Mimi namzungumza siku moja maneno matano tu, harejei tena mpaka kufa kwake.
Anakusikia unajua.
Nakwambia hivi, ushawahi kuona maiti na bleed? Kama hujawahi kuona, hujawahi kusikia. Sasa ndo mara ya kwanza. Yaani mimi anachokifanya naona kama vile tu yani ameenda kuamsha maiti monchwari. Hey, amkeni amkeni, hawezi amka. Sisi tumekaa kimya.
Lakini akiendelea tutazungumza kitu ambacho hakijui, asione purukushani za mziki. Mimi Bi Khadija ni mama yangu, babake Zuchu ni baba yangu. Babake Zuchu ndio mtu ambaye ana urafiki sana na baba yangu mimi, na tunakaa mtaa mmoja, na mimi amenilea. Ukiona hizi nyimbo za mduara, mwanzilishi wa mimi nyimbo za mduara kwanza kuimba ni babake Zuchu. Mwanzilishi wa nyimbo mimi za mduara kuimba ni babake Zuchu. Babake Zuchu akataka niingie kwenye kikundi cha magereza, na mimi nikakataa kwa sababu babu yangu mzaa baba ndo alikuwa yani mkuu wa magereza Zanzibar. Kwa hiyo mimi nilikataa. Sijui umeelewa? Tunakaa nyumbani, baba yangu alimshauri pia, ni rafiki yake. Alafu kulikuwa kuna timu Zanzibar inaitwa Super Sports. Mshika hazina alikuwa Khadija Kopa, kocha wa hiyo timu ni baba yangu mimi mzazi. Na baba yangu ndio alikuwa akiimba kwaya pamoja na Bi Khadija Kopa katika shule pamejengwa sasa hivi, pamejengwa benki Zanzibar, panaitwa Kinazini. Jina jingine panaitwa Mpigaduri, jina jingine panaitwa Machinjioni, palikuwa pakichinjwa ng'ombe, palikuwa pana shule hapo. Alikuwa anasoma Bi Khadija na babangu alikuwa pia anasoma hapo. Kwa hiyo ni Bi Khadija ni mtu wa mjini zamani. Hakuzaliwa shamba yule kama mgomba. Yule kazaliwa mjini zinakopokelewa hela. Sasa ukimuona mtu kama huyu unamuona anazungumza tu mambo ya kipumbavu pumbavu, mtu mzima, haipendezi. Unadhalilisha media unafanya kazi wewe, unadhalilisha watu ambao wanatoto, unamzungumza mtu ambaye mwanawe katangulia mbele ya haki, na tunakatazwa kabisa mtu anatangulia mbele ya haki usimzungumze kwa ubaya. Sasa wewe unakimbilia dini hiyo, dini gani? Mbona utakufanya kama kuna nani, kuna babako mdogo kwa Mungu kakaa pembeni. Sasa kuna mambo mengi ambayo yeye mwenyewe kayapita. Dini yetu ya Kiislamu inasema la tukadhibu nas ala nas, usimkadhibishe mtu mbele za watu kwani yeye mwenyewe hajui. Wala tajassasu, na wala msichunguzane. Wewe unaenda kumchunguza mama watu, mtoto watu hakika unamchunguza na kuhusu nini? Ukiweza mfate mtu kamkanye uso na macho, unafiki wa kazi gani? Mtandaoni kunasaidia nini? Haya, umekuja hivi ushapa watu wote faida. Haya, ushazungumza chunguza. Haya, tuambie serikali imekulipa kiasi gani? Umeelewa? Hatukutaka kumfanyia kitu kibaya. Tunakaa kimya. Juzi alipata riski. Alikokwenda paje ni kwa kina Zuchu. Alikuwa Zuchu ana uwezo, asingepanda kwenye stage wa Zanzibar angekataa na asingefanya jambo lolote. Na kama haujui mziki wa Zanzibar, amuulize naibu waziri Mwana FA, siku fulani alivyoshushwa kwenye stage Wazanzibari walifanya nini? Jinsi sisi tulivyo. Hao wanaona tumekaa kimya, tunaona sisi tumelegea sisi, eh?
Nikasema nikikutana na wewe Mzanzibari ambaye una chimbuko lako kule, nikuulize kuhusiana na hili jambo, kweli liko sawa?
Nasema hivi, aachane na hizo biashara za kuzungumzia wazee wetu ambao sisi tunawaheshimu. Asituchukulie poa. Tutakuja kumpiga karantini, hawezi kuingia Zanzibar hata aitwe na nani. Na uwezo wetu nao, na tukiamua akishuka tu pale bandarini na hakuna mtu akuzuia yoyote anayemjua yeye, na hawezi kuingia. Sijui unaelewa. Kauli hii inasema hivi, tukiamua kumpiga karantini Zanzibar haingii, atakapopita popote atajuta kwa nini katufahamu.
Mwijaku.
Aachane na kuwatukana wazee wetu, aachane na ndugu zetu.
Lakini Brali, kwa upande mwingine wanasema Mwijaku alichokosea ni kubishana tu na mama pale kwenye comment na vitu kama hivyo, japokuwa jambo analoliongea kwa upande mwingine lina ukweli kwamba inasemekana the way ambavyo Zuchu na Diamond wanaishi, watu wanasema kwamba Diamond hampendi Zuchu, yani kwa vyovyote vile hawezi kuja kumuoa Zuchu. Kwa kinachoendelea pale Diamond tu anamchezea, mwisho wa siku atamuona. Ukiangalia dini ya Kiislamu kama inavyosema, hautakiwi kuzini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pale jambo linalohitajika ni ndoa, ambapo tunakuwa tunajua kabisa hawa watu Mwenyezi Mungu anawafahamu. Wewe kwako hili likoje? Kwa sababu wanasemekana Diamond na Zuchu ni wapenzi wale, lakini hawajaoana mpaka sasa hivi.
Yako mwadhana, ole wao wenye kudhani. Inawezekana sisi tunasema hivyo. Inawezekana ikawa ni mchezo ndani ya mchezo. Sio jambo zuri. Kweli. Zinaa ni uchafu. Kweli. Lakini kuzini sio tu kujamiiana. Kuzini tunazini hata kwa macho. Ukimuona mwanamke ana shepu, ukianza kumwangalia shepu kama vile shepu ya babako mdogo labda ilipotea, unafananisha ile ndio yenyewe, ujue hilo ni tatizo. Unakuwa tayari ushazini naye. Ukiweka matamanio tu kwa mwanamke, da, huyu nikimpata mwanangu, kuna mkao unamweka wewe ushazini.
Kwa sababu tayari imani yako ishakuwa unataka jambo ambalo sio la kwako, sio la kheri yako. Sijui umeelewa? Lakini kiubinadamu kueleweshana, tunaitana pembeni. Mama sikiliza mama. Mimi nataka nikwambie kuhusiana na Zuhura. Huyu kijana ana nia kweli? Kama alishaenda kwao ashasema, au nataka tena mambo yote yazungumzwe. Hata kama okay, anakwenda anamchezea. Yeye alichezea wangapi? Narudi pale pale, yule aliyomchezea yeye kamfanya nini mpaka leo? Kamfanya nini mpaka leo? Au nyinyi mshasahau wa Tanzania nyote ndio memory zetu ndio zimekuwa kama kuku alipigwa jiwe la kichwa. Zinaruka hapo kwa hapo mpaka mtu ujifikirie
Nakumbuka hata mama Khadija Kopa aliandika pale kwamba wewe mbona mzalishaji namba moja kwa wanawake na yule uliyomzalisha ukumbuki.
Haya, yeye kafanya nini? Na wakitoka watu ambao labda kashawahi kuwa nayo wengi wakaja na wao wakisema, je, itakuwaje? Kwa sababu usijifanye mwema hali ya kwamba we ni mbaya na una mabaya yako. Lakini kiubinadamu jambo zuri uende ukamwambie mama yake, mama mimi naona hivi na hivi na hivi. Ushampa tahadhari. Likitokea sema mama si nilikwambia. Lakini kumkadhibisha mbele za watu ndo nini? Kumzungumza kwenye mtandao, kwenda kucomment kwenye mtandao ni nini? Unataka majority ya watu wakuone na wewe mzungumzaji. Kama mzungumzaji mzuri si ungeteuliwa kwenye serikali ukamsemaji wa rais? Si muonekana hufai?
Ndio maana kajiita msemaji wa Instagram.
Si ni Insta tu, msemaji wa Insta, kwani Insta wamemteua? Wamemteua Insta, huyo ndo msemaji wa Insta. Wamemteua. Hilo jina unajipa tu. Unashindwa tena mpapai, mpapai unamjipa jina yenyewe. Si tumeamka tu, watu wameamka tukapa jina. Kuna vitu inabidi uitwe. Mfano mimi, majina mengi ambayo yanaitwa sasa hivi watoto mimi nimeshaitwa. Mshasahau mimi nilikuwa naitwa jeshi la mtu mmoja, nilikuwa napambana na watu kwenye bifu zito mpaka leo halijamalizika, kama Israel na Palestina.
Ambavyo Konde Boy sasa hivi na wewe kipindi kile na vifutundu na mambo ile kundi jingine lile.
Sasa ilitokea nani huyu Linex hata Konde mwambie anajiita jeshi jina langu, wakati hili jina mimi nilishaitwa na wananchi zamani jeshi la mtu mmoja. Lakini
Wakati tunagombana na offside trick walikopo wawili walikopo peke yako.
Alikuwa na Linex hajatoka kwenye muziki bado, na mimi nikaitwa jeshi la mtu mmoja. Sijui umeelewa? Mimi niliitwa na watu, sikujiita mwenyewe. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wananchi wanatokea, hata Harmonize kama amemwita wananchi jeshi kwa sababu ya vita yake aliyopigana ni nzito. Sio umeelewa? Akaitwa jeshi. Sio kwamba yeye mwenyewe kaamua asubuhi mimi jeshi. Umeelewa?
Kama DC alivyofanya.
Sasa yeye kajiita, hakuna mtu alomuita. Sasa ni utofauti sasa. Lazima afanye kitu ambacho kitampa jina. Umeona? Kama mfano watu wakiamua kumuita kiherehere, yani hilo sasa kaitwa na watu, linakuwa la kwake kutokana na mfumo wa maisha yake.
Kiherehere. Kiherehere Mwijaku.
Unasema kiherehere. Umeelewa? Au kipwite. Sawa tu unaitwa majina kwa sababu kutokana na nini jina lako. Vipi kipwite, una mpwito gani leo? Unajua kipwite?
Hapana, sijui maana yake nini.
Kipwite ni kama mtu akiwa na jipu, kuna ule usaha ambao unafanya putu putu putu. Hasa kile ule usaha ule unakuwa na kipwite, unapwita. Kwa sababu ngozi huku imetulia peke yake, sehemu ile ndio unapwita tu. Una shida gani hiyo? Kaza kupita si kazi yake moyo, wewe unapwita nini? Kwa hiyo ni vile hivyo, lakini to be honest itampeleka pabaya sana kama atakuwa na mfumo wa namna hii kwenye kuishi. Hatukatai, ana mchango wake katika industry ya muziki, katika watu kuchangamsha mtandaoni, sijui umeelewa. Lakini kuna namna ya heshima za watu inabidi aziache kama zilivyo, aendelee na mambo yake. Hii ni mbaya sana, tena sana sana sana, haitosaidia. Sijui unanipata vizuri.
Sawa, lakini kwa maelezo ambayo umenipa hapa ambayo nilikuwa siyajui kuhusiana na ukaribu wako wewe pamoja na Bi Khadija pamoja na Zuhura baba yake ambao wana ukaribu pia na baba yako. Una kaundugu ambapo hata mama Khadija Kopa akikuona hivi mnaweza mkakaa kuita jina fulani kama mwanae, yani anaamini hivyo, ndio vitu kama hivyo. Sasa nilikuwa natamani kuongea au uongee jambo moja. What if kama ni kweli ambayo picha watu wanaiona kwa Zuhura na Diamond, na maanisha Zuchu na Diamond, kwamba ni wapenzi, lakini ni ukiangalia ni Waislamu, hawajaingia kwenye ndoa mpaka sasa hivi, lakini bado watu wanakazania kwamba Diamond kwa watu wanavyomjua hawezi kumuoa Zuchu. Kwa hiyo huenda hata kama amemwambia atamuoa, huenda ni neno tu la Danganya, lakini Zuchu yeye mwenyewe kama hilo jambo haliwaziwa wala halitilii maanani. Wewe kama ndugu fulani hivi unaweza ukaongea neno gani? Je, kama ni kweli hawa watu kweli wanaishi kama wapenzi lakini bado hawajaingia kwenye ndoa?
Bro, 50% ya ndoa zinakuwaga zilianza kama haziko serious. Mtu alimfuata mwanamke kama kwa ajili ya mambo mengine, afu baadaye akajikuta kaoa. Sijui umenielewa? The way mtu anavyokaa na mtu ndivyo anavyokuwa anavutiwa naye. Sijui umenielewa? So mimi siwezi kuingia ndani ya moyo wa Diamond kuona kila kitu, nitakuwa ni mchawi, wala kwenye moyo wa Zuhura nitakuwa ni mchawi. Kikubwa mimi nikiwa kama brother, mimi nawaombea heri wafate njia sahihi ili jambo kama lipo basi liwepo. Kumbukeni, ndoa hapangi Mzee Bakari, anapanga Mwenyezi Mungu. Jue unaweza ukatoa mahari na mwanamke usimuoe, Mungu akakupa mtihani ukaoa mtu mwingine, na haya yashatokea mengi. Wanawake wangapi wameposwa ama wamevishwa mpaka na pete. Tunafikia wakati tunatumia busara zaidi kuliko kutaka kujifanya sisi tunajua kila kitu. Hakuna anayejua kila kitu zaidi ya Mungu. Unapotaka kuzungumza ya watu, kwanza angalia ya kwako. So tunachotakiwa ni kuombeana kheri zitufike sisi kabla kuwafika wale ambao waombea kheri. Si umeelewa? Tusipande chuki sana ikiwa hatuna mbolea ya kumwagilia. Haya ni maisha tu. Kama litavyopita la mwenzio baya, basi na la kwako ndo litaingia kuwa jipya wakati huo. Utakuja kuweka wapi sura yako? Na ubaya wa sura huwezi kuweka benki. Benki unaweka hela, unabaki nayo mwenyewe, unazurura nayo, watu watakuonyesha vidole kama mbara mwezi. Ule umeandama yule vibastola. Si umeelewa? Kwa hiyo swala la Diamond na Zuhura ni tuwaombee dua, kwa sababu hakuna mtu anojua moyo wa mtu mwingine. Umbea ndo unatufanya tujiaminishe kwamba Mungu hawezi kufanya chochote. Basi hakuna jingine lolote, ni kufuatiliana tu katika maisha tulionayo sasa hivi. Badala mtu ajifuatilie yeye, wapi anakosea, hapati hela, wapi anakosea, anagombana na watu, anaanza kufuatilia watu wengine mambo yao. Kama wewe mfuatiliaji, jifuatilie wewe kwanza, ukae perfect, alafu ndio uanze mambo mengine. Wewe mwenyewe una makosa chungu nzima, alafu unaanza kumfuatilia mtu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mtu anampata mtu anasema, nasikia unakwenda kwa waganga, wakati wewe jana usiku umeonekana unapiga nazi. Sasa ni nani ambaye amekwenda, wewe ulopiga au mimi ulosikia? Ndio tunavyoishi sasa hivi. Yaani wanadamu sasa hivi tunashindwa hata na kunguru kwa ujinga. Yaani bora hata inaonekana kunguru ni wa maana kuliko mwanadamu. Kwa hiyo mimi tunawakanye watu kuambia tu kwa busara sana. Tusiwe kama jongoo. Tuna miguu mingi lakini tunapokwenda hatupajui ni wapi. Tujitofautishe, sisi ni wanadamu, tuishi kwa upendo. Mambo mengine kila mtu achiwe na mambo yake afanye. Mwijaku hajachaguliwa katika familia ya kina Zuhura kuwa msemaji wala wakina Diamond. Ni brother tu, naye anatafuta riski yake kwenye mdomo wake. Na binadamu ana mdomo mdogo kuliko punda. Lakini kwa sababu unatoka maneno, mdomo wa binadamu ndio umekuwa mkubwa kuliko ule wa punda. Na sio kama kila mtu hawezi kuongea kwa sababu Mungu kamchana mdomo. Heshima. Heshima ni kitu muhimu. Kama tunavyoheshimu katiba, basi ndio tuheshimiane sisi, kwa sababu katiba imetengenezwa kwa ajili yetu sisi, na sisi tumo ndani ya katiba, tuheshimiane.